Niseme tu kwamba halmashauri ya wilaya ya Kigoma inakanusha vikali taarifa zisizo na ukweli ambazo zinasambazwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu mwenendo wa upigaji wa kura ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kigoma. Na taarifa hizo ziko kwenye kata ya Mwandiga zinazolenga kuichafua halmashauri na kuharibu uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unafanyika leo. Kwa hiyo tunakanusha kwamba taarifa hizo sio za kweli. Aidha, uongozi wa halmashauri ya wilaya kwa kushirikiana na vyombo tayari umewatia mbaroni watuhumiwa kadhaa wanaodaiwa kuwa ni wa chama cha ACT Wazalendo kwa kueneza taarifa zinazozua taharuki kwenye jamii huko ambako tunaishi. Hata hivyo, nitumie nafasi hii kama msimamizi wa uchaguzi wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma wa serikali za mitaa kusisitiza kwamba wananchi waendelee kupiga kura katika maeneo yao bila bugudha yoyote, na kuwahakikishia kwamba uchaguzi huu ni wa huru na haki, lakini pia ni uchaguzi shirikishi ambao mara zote tumekuwa tukishirikiana na vyama vya siasa katika kukubaliana namna bora ambayo itatufikisha mwishoni mwa zoezi letu leo jioni pasipo mtu yeyote kuhisi kwamba hajatendewa haki. Na jumla ya karatasi 110 ambazo zimefanikiwa kukamatwa na vyombo vinaendelea kufanya uchunguzi ili kupata ukweli juu ya uwepo wa karatasi hizo au kura hizo ambazo wenzetu hao wa chama cha ACT Wazalendo wanasema kuna kura ambazo wana mashaka nazo. Kwa hiyo tuna jumla ya kura 110 ambazo tayari zimekwisha kamatwa, lakini labda niseme tu kwamba hii ni matokeo, kwa sababu hazijaingia ndani zikatumika kama ambavyo wao wamekusudia. Ni matokeo ya utendaji mzuri wa timu ambayo ina watu tofauti tofauti, ikiwemo timu ya uratibu ya halmashauri ya wilaya pamoja na wenzetu ambao tunaendelea kusaidiana nao wakiwemo wasimamizi wasaidizi kwenye ngazi za vijiji. Ni namna nzuri ambayo inawezesha sasa kugundua kama kuna kitu chochote ambacho sio cha kawaida na kisifikie kwenye hatua ya kutumika, alafu wale ambao wamekusudia sasa wakaona kwamba wametekeleza nia yao na wamefanikiwa. Kwa hiyo kama ambavyo nimesema kwamba kwa sasa hivi vyombo vinaendelea na uchunguzi, na isingekuwa vizuri kama vyombo vinaendelea na uchunguzi basi tuviache viendelee na uchunguzi na vyombo vitatoa majibu baadaye endapo kwamba hizo kura ni sahihi na zilikusudia nia fulani au sio kweli.